Mtazamaji wa KTV TZ Online, napenda nichangie nawe kwa mara nyingine tena tanzia hii ambayo ndani yake imebeba nadharia na mtazamo tofauti kwa familia moja huko Mtoni Kidatu Chemchem, mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwani Unguja. Tukio halisi ni la tarehe 16 Machi 2019 alfajiri, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Mayasa Hamis Ame mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Mtoni Kidatu Chemchem, kukutwa akiwa amejinyonga kwa kutumia mtandio katika banda la jiko huko huko nyumbani kwake Mtoni Chemchem. Tukio hili lilithibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Gesauda Sedoyeka. Lakini KTV TZ Online tumefunga safari hadi nyumbani kwa marehemu ikiwa ni wiki 3 sasa, kwa lengo la kuzungumza na familia hiyo baada ya kumaliza msiba. Asila Baraka Ali ni mtoto wa tatu wa marehemu. Yeye alizungumza naye mama yake muda mfupi tu kabla hajachukua maamuzi hayo ya kujinyonga.
Kuna siku tu, yani kama siku hiyo kama ya pili yake au ya nyuma yake, nilikuja tu mchana kwa panjua kula, nikaulizwa, nikaja hapa ndio ndugu yangu mmoja akanambia, kaka mama enda fungwa. Nikamwambia enda fungwa, akaambia ehe, ndafungwa kafanya nini? Nikamuuliza kama enda fanya nini? Wangu kile kitambulisho sijui huko nini, wakaambia atafungwa, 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 atafungwa. Kaambia atafungwa, akaambia ehe. Kaambia ah. Sasa mimi aliponiambia vile atafungwa, kwa sababu nikachukulia kitambulisho. Nikaona kama nikajua ndo askari hawezi akaja kwenye kitambulisho kwa mtu akamfuata mtu akakufunga kitambulisho. Nikaona kama mie masiara tu. Nikamwambia hakuna atakayefungwa huyo, nikatoa ngenda zangu. Kwenda zangu huko nikakaa kama kwa saa 8 8 au 9 9. Jioni nilipokuja nikamkuta kalala hapa. Kwa sababu huwa kaida yake huwa mwenyewe kama asharudi pirikani mwake za kalala hapa maeneo haya hapa. Analala hapo saa mingi toka huko, kama hapa nikija kama nahisi njaa ndo naenda kula, kama si njaa na komelea njiwa naondoka. Sasa nilipokuja ndo nikamkuta kalala hapo. Kulala nikajua mimi kalala tu mwenyewe, kwa sababu najua sitaki nimkere nimhangaishe. Ndo nikatoka pale nikakomea njiwa nikaenda zangu.
Nilikuwa na yeye ndo nilifikiria ndo anaenda kuswali. Mimi natoka alfajiri kwa ajili ya kuswali. Kuamka namuona kakamata kanga pale, alivyoniona mimi akafanya kama mshtuko, akaiachia chini akaiangusha. Sasa mimi kutoka nikamwambia, "Hey mama vipi?" Akasema, nikamwambia jana, maana hivyo karibuni nyuma ilikuwa halali. Nikamwambia mama vipi jana umelala? Akasema wewe jana ninalala usingizi mnono, hey tena ninalala sasa. Nikamwambia haya kama umelala. Haya basi mimi vipi ushaswali? Akasema hey nishaswali. Haya basi mimi naenda zangu kutia uzu, nikaenda zangu kutia uzu nikaswali. Tukazungumza sana pale. Nilivyoona nini nikaswali, nikumaliza kuswali na nishamaliza kuswali nikaona fyagio pale mbele nikalivuta nikatoka nikawa nafyagia. Sasa ndo kutoka pale nje ndo nikamwona mama kibandani kwa jikoni ananing'inia. Nikaenda nikamkamata, mama vipi vipi, namwangalia usoni ndo kashanini hasemi kitu. Nikamwambia haya ilikuwaje, ndo kutoka nikatoka mbio nikapata kama mshtuko, nikaja nikamwita baba, baba akaja na baba kutoka nje ndo akamwona ndo kasha yeye akamwona kama hajafa, wakamshusha pale, kumshusha ndo akamleta ndani.
Nikaja mpaka hapo ndani. Nikaja ndo nikaja hapo nikamkuta faza kakaa hapo au baba. Nikamuuliza vipi, nikamsalimia pale, nikamwambia vipi? Akaambia ndio hivyo mako ashakufa, itabidi wapigie simu hao. Nikamwambia haya nitapiga simu. Nikanalia, lakini ndo nikaenda nyuma huko nikakaa kidogo nikastamili stamili, nikapiga simu. Baada ya kupiga simu tukakaa tukakaa tukakaa, ndo akaja wale masheha pale. Haya akahojiwa pale, ndo kuhojiwa pale. Akaambiwa sijui sababu nini, kaandu sababu ye, ndo akasema sababu haijui, lakini itakuwa mara katika mizunguko zunguko yao ya kitambulisho. Ndo akaniuliza na mie pale, akaniambia haya we marehemu kajinyonga, sasa sababu unaijua? Nikamwambia mimi sababu sijui.
Mayasa Hamis Ame mwenye umri wa miaka 49 alikutwa akiwa ananing'inia jikoni kwake baada ya kujinyonga kwa kutumia mtandio.
Wapi?
Hapa
Alifunga kitu gani?
alifunga mtandio tu.
Dr. Suleiman Abdu Ali ni mratibu wa huduma ya afya ya akili Zanzibar. Nimefika ofisini kwake Kidongo Chekundu Na kuzungumza naye kuhusiana na msongo wa mawazo na jinsi ya kuudhibiti.
Kwa kweli kitaalamu msongo wa mawazo tunaita stresses. Katika hali ya kawaida stresses ni kitu cha kawaida katika maisha ya binadamu, lakini si katika maisha ya binadamu, hata wanyama tu wote ambao wanaishi, wana uhai. Na ni sehemu unaweza ukasema ya kimaisha stresses. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapopata stresses kutokana na udhaifu wake, unaweza udogo wake, ule uzito wake, unaweza ukapata nguvu hata ya kupata njia za kufanya juhudi zaidi na kufanikiwa. Lakini katika hali ya kawaida msongo wa mawazo au stresses kitaalamu kama tulivyosema, zinapozidi mpaka kuzidi kiwango cha mhusika, basi zinaweza zikampelekea mtu yule kutoa maamuzi ambayo kwa wengine yanaweza yakawa si sahihi. Ingawa pamoja na kwamba kama tulivyosema stresses ni sehemu ya maisha yetu, kwamba lazima binadamu kumbane na msongo wa mawazo kwa njia moja au nyingine. Manake kwa unapenda au hupendi, lakini wakati unaishi na jamii lazima haya mambo yatatokea. Sasa unapokuwa umezidi, aghlabu unajenga kama kitu chengine mpaka kufikia mtu anafariki, unakwenda mbali zaidi. Anafika hatua ya kwamba labda kujinyonga ye mwenyewe. Basi kuna kitu chengine tunaita sonona, depression. Kwa hiyo ule msongo wa mawazo wa jambo fulani ambalo linampa tabu yule mtu, halipati jawabu, halitatuliki, linafika mpaka anafika mahali mtu yule anajengeka, anapata hilo tatizo la sonona au depression. Yaani anavunjika moyo, anakata tamaa. Sasa kile kitendo cha kukata tamaa na kuvunjika moyo ndo kinampelekea yeye kupata sasa fikra nyingine za kwamba kutokana na shida yangu hii, maisha yangu yalivyonzonga, nimefeli katika maisha yangu, mitihani yangu, kwa hiyo sina budi nifariki au niondoke kuondokana na shida hii. Wakati mwingine msongo ndo kama tulivyosema kwamba unakuja katika ule msingi wa kwamba mtu sio kwamba anaona labda najidhulumu, lakini anaona kwamba mimi nipumzike, nijiondoshe katika matatizo haya, basi bora nifariki au nimuue mtoto wangu ili na yeye asije akakumbana na shida kama hizi. Kwa hiyo anafika mahali anaona ile kujiua yeye ni jambo muafaka, kwa sababu anaepukana na ile tatizo na shida ile. Kwa hiyo ni bora aondoke ili awe salama. Unapopata msongo wa mawazo ambao kiasi fulani umefika mahali we mwenyewe unahisi uko ziada ya uwezo wako wa kulitoa lile tatizo, basi kitu cha msingi cha mwanzo ni kutafuta watu wako wa karibu, washauri wako au watu ambao marafiki zako ambao unawaamini sana, au hata kama yani watu wako walio wa karibu. Kitu cha msingi ni kwamba utafute watu ambao kwa njia moja au nyingine, hata ikiwa hawana uwezo, lakini mnafahamiana kiasi ambacho una hakika anaweza akakusikiliza. Kwanza kukusikiliza. Ile kitendo cha kukusikiliza, hata ikiwa yeye hana uwezo, lakini kwa vyovyote vile ataonyesha hisia. Hisia atakazozionyesha, ikiwa zitaonyesha kiasi fulani kwamba yuko na wewe, hatokucheka, maana yake ila kukucheka. Na ndio maana tukasema kutafuta mtu ambaye yuko karibu na wewe sana. Sasa ikiwa hatokucheka, kile kitendo cha kuonyesha tu kwamba anajali ile tatizo lako ni sehemu ndogo ya matibabu kwako. Ni kweli kumbe hata rafiki yangu na hili swala limemgusa. Kwa hiyo kiasi fulani na wewe linakupunguzia ule uzito. Lakini kwa kumueleza mtu, bila shaka katika hali ya kawaida atakupa kwanza pole na ataanza kukupa maneno ya faraja.
Sasa yale maneno ya faraja ni sehemu ya matibabu. Kwa hiyo inawezekana vile vile akakupa na mipango kutokana na swala hili lilivyo, tatizo hili lilivyo, basi ni bora rafiki yangu ukafanya namna fulani fulani fulani. Lakini mimi sina, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo anaendelea kukupa yani nguvu, support, anakupa nguvu zaidi na kitu ambacho wewe kinaweza kikakutoa katika ule uzito wa lile tatizo. Kwa hiyo kitu cha msingi cha mwanzo ni kulizungumza tatizo lako na kuwatafuta watu ambao unawahisi hao wanaweza wakanisaidia vile vile hata kiuwezo. Mengine anahitaji kusaidiwa kiuwezo. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia yule mtu. Kuna njia nyingine unaweza ukenda kwamba unafuatilia jambo, lakini kule unakofuatilia hufanikiwi. Unatakiwa zile hisia zako vile vile yule ambaye anakushughulikia umueleze kwamba nimefika mahali nafuatilia swala langu hili, lakini naona uwezekano wa kufanikiwa haupo. Kwa hiyo unanielekezaje? Kwa hiyo baada ya hapo yule anaweza akakupa maelezo ya uhakika. Pengine anaweza akakwambia kwamba hili ni kweli bwana, sikusumbue, labda wewe mwenyewe ushaona hili kweli halikusaidii, siwezi kukusaidia. Kwa hiyo pia nayo ni sehemu ya nani. Kwa hiyo jambo lako lolote ambalo nataka nieleze jamii kwamba mtu ukikumbwa na swala lolote ambalo unahisi hili ni zito kwa upande wangu, si vizuri kujifungia ndani, na kiafya ni hatari kujifungia ndani na kuanza kusikitika, kusononeka peke yako. Lakini uanze kuambia watu wa familia yako, watu wa karibu yako, rafiki zako, bila shaka watakusaidia. Na ikifika mahali kwamba unahisi hizi njia zote si nzuri, basi ni vizuri ukaenda hospitali ukaonana hususan na daktari wanahusika na masuala ya kisaikolojia. Unaweza ukapata msaada mzuri tu bila matatizo yoyote.